Kabisa, nafikiria tuende moja kwa moja hadi kwa Cutrite Designs. Tukiongelea Cutrite Designs tunaongelea Sebastian Maganga ambayo hii inaitwa jumba la watumishi wa pamba. Hao watu wameendelea kufanya vizuri sana tukiongelea swala zima la African print ambapo tunamuona au tunaona Cutrite Designs au Sebastian Maganga aliweza kumvalisha dada huu.
Gea Habib.
Yes, Da Huu, yes, Gea Habib, yes, as I've said, Mussa Hussein pia na Baby Kabai.
Yes.
And these guys, men, they rocked. Kama unavyoona hapo kwenye picha.
Bila kumsahau Sebastian mwenyewe naona alivaa naye alivaa humo.
Tell me about it. Eh?
Nilipenda zaidi kwenye nguo ya Seba, nilipenda ile yeah, the blue thing alikuwa amevaa juu.
The blue thing au the black?
Pia vile vile trouser ilikuwa imemkaa proper. Bila kusahau viatu alivyokuwa amevaa Seba. Big up to you. Nguo ya Da Huu ilikuwa nzuri sana. Nilipenda sana. Nilipenda hapa ilivyokuwa imetengenezwa, yani uelewe elewe yani, lakini utaelewa tu baadaye. Ingawa kwenye kiatu cha Da Huu na I'm sorry, kiatu chako kilikuwa kidogo kilinipa hakikuendana na nguo, lakini nguo ilikuwa nzuri sana. Haya, kwa Mussa Hussein, Mussa Hussein ni mtangazaji wa Leo Tena kutoka Clouds FM.
Yeah.
Alipendeza sana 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 nguo yake kuanzia juu mpaka chini. Bila kumsahau Baby Kabai ambaye anatoka Clouds 360. Big up to you. Unajua kurock, unajua kuvaa kimadamu. Unapendeza sana.
Na ukichangia na ile quote, yani this was so nice kwamba we love seeing kwamba African print can be taken into the world of the modern world, yani utamaduni wa kisasa kidogo na still watu waka.
Ulipendeza sana kwenye Cartwright.